Kwingineko ni kwamba baadhi ya wenyeji katika kipande cha ardhi cha Loosuk katika eneo bunge la Samburu ya Kati wanahofia kukosa makao kwani wamepokea maagizo ya kuhama shamba hilo haraka iwezekanavyo. Takriban familia 50 ambazo zimekuwa zikiishi katika shamba hilo tangu jadi zitaathirika kwani wanachama 220 wa shamba hilo wamepania kuligawanya na kupata takriban ekari 57 kila mmoja. Hata hivyo, mwenyekiti wa wanachama wa shamba hilo Pet Cash Lelendu amesisitiza kwamba kuhama kwa familia hizo kutatoa nafasi mwafaka kwa ugavi wa shamba la Loosuk kwa wanachama wake.
Ekari 57, lakini tumeridhika, tunangoja survey akuja aweke.
Ukipata title yako, tafadhali sana uangalie sana, kwa sababu unajua hiyo mambo sasa ya mashamba iko na shida.
Ile kitu nasangaisha, kuna ile watu ambayo wana mashamba hapa, wale hakuna register kwa sababu tuko members 220. Sasa wewe umekaa Loosuk ukajenga shamba yako, unachunga ng'ombe yako, mfugo. Sasa unakuta wewe utaka kuondoka pale, unaushawishi watu kuambia sasa tushikanishe group wapigane ili sisi tupate nafasi ya kukaa.